Na Mungu wetu Yesu Kristo, tazama lile ono lako uliloliona la siku ya leo, jinsi tutakaa na kufundishwa na kuhubiriwa, Baba, limekwisha kutimia. Sasa tunaomba yakawe ni maisha huko majumbani, huko makazini, Baba, kila sehemu tutakapokuwepo, kila sehemu tutakapopita, watu watuonapo sisi wakakuone wewe Bwana. Tunaendelea kushukuru kwa yote Bwana. Tunaomba Bwana ili neno lisiwe limeenda bure Bwana. Vile umesema unaposoma neno, unaposikiliza neno na ukaliacha hivyo ukasema ni sawa na mtu alijiangalia kwenye kioo alafu yeye akajisahau Bwana. Lakini sisi ni wasomaji wa neno, ni wahubiriwaji wa neno, alafu inatakiwa tuwe watekelezaji wa neno. Yule anapohubiriwa neno na kulitekeleza lile neno, huyo ndiyo Bwana wewe unamtafuta. Hata Paulo alisema ya kwamba sisi ni barua, watu watuchunguzapo matendo yetu wamtukuze Mungu aliye juu. Barua yenyewe ni sisi. Bwana Yesu Kristo, tazama, sio maandiko hayo. Paulo alisema maandiko huwa, lakini Roho huisha. Pale ambapo Roho Mtakatifu atakuja ndani yetu na kuisha maisha yetu yakawa neno Bwana, sisi ndio Biblia yenyewe, sisi ndio neno lenyewe ambalo tunalihitaji katika maisha yetu. Kila mmoja kati yetu namuombea Baba, neno ambalo tumekula Baba likawishwe ndani yake, hata likapate kuishi, likapate kuwa hai Bwana. Hiyo ndio kiu tuliyokuwa nayo Bwana. Tumechoka kusikia maneno yako tu katika masikio haya, tumechoka kusikia maneno na kuyasoma, ila tunahitaji sasa kuona maisha yako Baba yakidhihirika kati yetu. Hilo ndio ombi letu kubwa Bwana. Basi namkabidhi kila mmoja aliko mahali hapa katika uwezo wako Bwana Yesu Kristo. Naomba ukatembee kati yetu wote Baba, katika mapito yetu yote Bwana, vile ulitembea na William Marion Branham toka anazaliwa mpaka anaondoka. Alipofia kufanya jambo lisilofaa, wewe ulimzuilia kwa hiyo nguzo ya moto. Baba, kila mmoja kati yetu na mkabidhi katika uwezo wako, kamkamate Bwana kila pahala atakapokuwa, wewe ukamuongoze Bwana, ukamzuilie kufanya mambo yasiyofaa Baba, na yule ambaye anashindwa kutengeneza sehemu alipokosea Baba, hata mimi mchungaji huku mimbarani Baba, tunaomba ukatuwezeshe Baba kwa uweza usioshindwa, katukamate na kutuwezesha Baba kwa uweza usioshindwa, ule uweza wa milele ambao uko ndani yetu Baba, huo tunauita, huo tunauomba, kwa maana huo peke yake ndio kitu cha thamani, na huo uweza peke yake ndio ahadi zote zimejaa humo. Wewe Mwokozi wetu na Bwana wetu, tunaomba tembea, tunaomba tembea, tunaomba tembea pamoja nasi Baba, wala usituache katika maisha hayo, tukapite salama katika ulimwengu huu mpaka tunapofika katika uwepo wako tukiwa salama, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa William Marion Branham, tunajikabidhisha katika uwezo wako Baba, tulinde mpaka tunapokutana tena Jumapili au Ijumaa au Alhamisi. Bwana ukaonekane kati yetu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu naomba tukushukuru, amen.
Amen.